Naweza nikasema niliapa kwamba sitaki kumzungumzia tena Hammer, sitaki. Lakini kwa sababu hapa alifanya interview na aliongea maneno mengi sana. Najua mimi ni binadamu, alafu mimi ni mzazi ambaye nimezaa. Alafu yule mtoto nilimbeba kwenye tumbo langu miezi 9.
Ndio.
Nilipata naye tabu.
Ulizaa na Hammer_Q.
Umenielewa vizuri, nakuja huko huko.
Eh.
Na yeye ndo alikuwa mume kipindi kile.
Ndio.
Hicho kitu hakina ubishi.
Mm.
Sasa mimi siwezi kumkataza eti asije kumuona mtoto wake. Siwezi. Sijawahi kumkataza, hajawahi kukatazwa na wazazi wangu asije nyumbani. Kashaenda kwenye TV, kashaenda kwenye radio, anaongea mimi namkataza mtoto. Mwenyezi Mungu ndo anajua kama mimi au wazazi wangu waliwahi kutoa kauli kwamba Hammer_Q usije kumuona mtoto.
Kwa nini sasa nasema hivyo?
Sijui.
Kuna kitu gani kimetokea?
Yaani mimi kwanza na yeye tangu tumeachana mwaka jana mwezi wa 4 hatujawahi kuonana mpaka leo.
Kwa hiyo mtoto mnamuona vipi? Mnamhudumiaje?
Hajawahi kumuona mtoto kabisa.
Sasa kwa nini amuone? Au ndio hiyo mnaosema kwamba mmemfukuza?
Hajawahi kufukuzwa. Kwanza hajawahi kuja nyumbani, cha kwanza. Hajawahi kumpigia simu baba yangu au mama yangu au ndugu yangu yoyote kumzungumzia mtoto hata siku moja. Mimi pamoja na yote alikuwa amenifanyia, mimi ndo nilikuwa nainua simu nampigia yeye.
Lakini najua mimi Hammer napendaga sana watoto wake, mbona?
Namwambia ongea na mtoto. Namwambia ongea na mtoto mimi.
Eh. Mm.
Lakini mara ya mwisho kaongea na mtoto akaja akafanya interview Zanzibar. Akaniongelea vibaya sana, nililia ile interview nilivyotumiwa. Kabisa. Kwa sababu kaniongelea vitu vingi vya ajabu.
Mm.
Kiasi kwamba mimi hata naingia Zanzibar leo sijui hata uso wangu nauweka wapi. Umenielewa? Kwa jinsi alivyoniongelea.
Mm. Umeonka kuongeleaje vibaya?
Yaani kaniongelea vibaya. Katukana familia yangu sana, familia yangu mimi sijui ya vigodoro, sijui babangu ana adabu, sijui. Kuna vitu nataka nikuonyeshe, najua vitakuwa kwako ni surprise, sio kwako na hata kwa mtu ambaye anatizama. Kwa sababu tayari yeye amekuwa ni mtu ambaye ananiongelea vibaya. Watu mpaka wachukie wazazi wangu. Mimi siwezi kumkataza yeye kumuona mtoto, yeye ni baba, mimi ni mzazi, najua uchungu wa mtoto. Sasa hivi nimekuwa ujue, nimepitia maisha mengi, kwa hiyo ninapoona mtu anataka kuniharibia, alafu kuongea vitu vya uongo kwa watu, naumia.
Najua. Mm.
Bora aendelee kuniongelea mimi, sio mtoto wangu. Yeye Dasakina, juzi kati mwezi ulioisha, mtoto aliumwa. Kuumwa nikampigia simu kaka yake. Kaka yake yuko Bagamoyo, nikamwambia shemeji, naomba mfahamishe Huseni.
Mm. Mm.
Mimi simjui kwa jina la Hammer, namjua kwa jina la Huseni.
Najua.
Nikamwambia naomba umfahamishe Huseni. Mtoto anaumwa na hali mbaya, tuko hospitali.
Mm.
Usiku saa 4. Maana mimi nilipigiwa simu kabidi nitoke kwangu Magomeni nikawahi Mbagala.
Mm.
Shemeji hakunijibu.
Mm.
Ila inavyoelekea alimfahamisha. Baada kama dakika 10 yeye akanipigia kwa namba nyingine ambayo sio ambayo mimi nimeizoea.
Huseni sasa au shemeji?
Yeye Hussein mwenyewe.
Mm. Hammer huyo.
Yeye mwenyewe.
Mm.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Mambo poa, Hammer hapa naongea.
Mm.
Nikamwambia nimeshakujua sauti yako.
Mm.
Sala, nimekaa na wewe miaka mingi nakujua.
Umelala na wewe muda mwingi.
Nikamwambia, akanambia Sala, nikwambie kitu. Nikamwambia unasemaje? Hivi unajua mimi sikumbuki kama niliwahi kuzaa na wewe. Wallahi billahi tallahi.
Kweli?
Haki ya Mungu na Mtume. Ni mtoto wa Kiislamu bwana.